Ili kuimarisha matokeo ya mtihani ya kitaifa na kupunguza mimba za mapema katika eneo la pwani ya Kenya, wadau katika kaunti za Kilifi na Kwale wiki hii walianzisha kampeni dhidi ya mimba za mapema kwa kuhusisha wanafunzi na wazazi. Tobias Chanji ameandaa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa.
Huwezi kutarajia mtoto ni mjamzito na anakalia mtihani kisha aweze kupita, inakuwa ni hali ngumu, kwa sababu hata psychologically tayari huyo ni mtoto ambaye hawezi kupita. Na hili ni jambo ambalo kwamba hatutaki kulichukulia kwa dhihaka, maanake zile takwimu ambazo tuko nazo au idadi ya vile visa vya mimba za mapema vimekuwa vingi mno.
Huyo ni mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga akielezea taswira halisi inayogusia idadi kubwa ya wasichana waliopata mimba za mapema katika kaunti ya Kilifi. Katika eneo la Chonyi, wasichana 42 wanasemekana kupata ujauzito mwaka jana, kulingana na mkurugenzi wa elimu Doris Mashaka. Anashikilia kuwa idadi hii huenda ikawa kubwa zaidi. Na ili kupunguza visa hivi, viongozi wameunda kamati ambayo mojawapo ya majukumu yake itakuwa kuwaadhibu wazazi wa wahusika. Kamati hiyo inaongozwa na naibu kamishna wa eneo hilo.
Mtoto akipata mimba, mzazi pia lazima achukue responsibility. Iwapo kwamba kuna hatua fulani ambayo inaweza kuchukuliwa mzazi, hatua hiyo tutaichukua.
Kwamba watoto wetu wamekuwa ni watoto ambao wanajihusisha na mapenzi wakati wa mapema sana. Mimi ninasema hata kama tutakuwa tunalaumu disco matanga ni sawa kabisa, lakini je, wewe mzazi na mtoto wako, yule msichana wako wa miaka 12, miaka akiwa ni mwanafunzi, kwa nini umruhusu aende disco matanga pale nyumbani?
Samuel Karisa ambaye ni naibu kamishna wa Chonyi ameamrisha kila mtoto aliyefikia umri wa kusoma apelekwe shuleni.
Chiefs mshirikiane na wazazi wote wa Chonyi Sub County na walimu wakuu wote wa primary na wa secondary, kusibaki mtoto hata mmoja nyumbani mwaka ujao.
Katika kaunti ya Kwale hali ni tofauti, japo lengo ni lilo hilo la kuimarisha matokeo kupitia shirika la michezo kwa vijana lijulikanalo kama Samba Sports Youth Agenda. Wasichana wakati wa umri wa miaka 12 hadi 14 wanaelimishwa kupitia michezo mbalimbali katika madrasa na shule. Hii leo tunawapata wasichana zaidi ya 500 katika shule ya Diani Babla wakishiriki michezo hii.
Michezo ya lengalenga, kuna michezo unaita musical chair, kuna michezo ya sack race, kuna michezo ya kushindana kujaza chupa na mchanga, kiasi cha kwamba jioni ikifika watakuwa wamefurahi, wametangamana, wamejenga urafiki, na kila baada ya mchezo ukiisha tunaweka katika mahema, alafu wanazungumziwa, wanapewa ushauri nasaha, wanazungumziwa kuhusu afya yao, wanazungumziwa kuhusu maadili, wanazungumziwa kuhusu umuhimu.
Lengo kuu ni kuwazuia wasichana dhidi ya kujihusisha na mapenzi ya mapema na badala yake kutilia maanani swala la elimu.
Tumeweka malengo yetu katika tabaka tatu. Tabaka ya kwanza tunasema tuna inspire and influence positive behavior, kwamba tunataka kushawishi vijana wawe na tabia mzuri.
Na tunafanya hii michezo kwa shule na madrasa. Malengo yetu ni kwamba kuleta maelewano, amani na usalama, kwa sababu tukiangalia wasichana wengi wameachwa nyuma, na target ya kuleta hii program ni kwamba tumeona kwamba kuko na changamoto especially hii ya mambo ya early pregnancy yenye sahii Kwale imekuwa almost 24%.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.